Msikilizaji, hujambo na nikukaribishe katika makala maalum. Na leo tunakwenda kufahamu kuhusiana na historia ya Valentine Day. Yawezekana wewe ni miongoni mwa watu wenye kusherekea siku ya wapendanao, yani Valentine Day, kila ifikapo tarehe 14 Februari kila mwaka. Lakini yawezekana pia usiwe unaelewa chimbuko na historia ya siku hii. Nikukaribishe sasa uweze kutambua chimbuko na historia ya siku hii ya wapendanao, yani Valentine Day. Mimi naitwa Nkosonyo, niseme karibu. Siku ya wapendanao, yani Valentine Day, huadhimishwa tarehe 14 Februari kila mwaka duniani kote kama siku ya mapenzi na upendo. Asili yake inahusiana na dini ya Kikristo, hasa kupitia mtakatifu aitwaye Valentine. Siku ya wapendanao inayoadhimishwa Februari 14 kila mwaka ina historia ndefu yenye mchanganyiko wa imani za kidini, mila za Kirumi na mapokeo ya kisasa kimapenzi. Tukafahamu kuhusiana na asili ya jina Mtakatifu Valentino. Siku hii inahusishwa na Mtakatifu Valentino, lakini kuna maelezo tofauti kuhusu ni Valentino gani hasa anayehusiana na sherehe hii. Kuna rekodi za watakatifu wawili au watatu waliokuwa na jina hilo waliouawa kwa imani yao ya Kikristo wakati wa dola ya Kirumi. Tukianza na Valentino wa Roma. Huyu alikuwa kasisi wa Kikristo aliyeishi wakati wa mfalme Claudius wa pili katika karne ya tatu. Claudius wa pili aliamini kuwa askari wasio na wake walikuwa na ufanisi zaidi vitani, hivyo akapiga marufuku ndoa kwa askari wake. Valentino aliwafungisha ndoa askari kwa siri, jambo lililomfanya akamatwe na kuhukumiwa kifo. Inasemekana kabla ya kunyongwa mnamo Februari 14, aliandika barua ya mwisho kwa binti wa askari mlinzi wake na kusaini kutoka Valentino wako, jambo linalodaiwa kuwa mwanzo wa utamaduni wa kutuma kadi za Valentine. Nitakuja kukujuza kwa undani zaidi kuhusu Mtakatifu Valentine wa Roma, historia na urithi wake katika makala nyingine. Tumwangalie Valentino Ateni. Huyu alikuwa askofu Ateni, Italia, na alihubiri juu ya upendo wa kweli na imani ya Kikristo. Alikamatwa na kuuawa kwa amri ya mfalme Claudius wa pili kwa sababu ya kueneza Ukristo. Huenda hadithi zake zilichanganywa na zile za Valentino wa Roma na kuchangia hadithi moja iliyojulikana sana. Na sasa tuangalie uhusiano na sherehe za Kirumi, yani Lupercalia. Kabla ya Ukristo kuenea, Warumi walikuwa na sherehe inayoitwa Lupercalia iliyofanyika Februari 13 hadi 15 kwa heshima ya mungu wa kilimo, yani Faunus, na waanzilishi wa Roma, yani Romulus na Remus. Makuhani wa Kirumi walichinja mbuzi na mbwa kama dhabihu. Wanawake waligonga kwa vipande vya ngozi ya wanyama ili kupata baraka ya uzazi. Vijana walichagua majina ya wasichana kutoka kwenye sufuria na kushiriki nao katika sherehe, wakati mwingine hata kuishia kuoana. Mnamo karne ya 5, Papa Gelasius wa kwanza alipiga marufuku Lupercalia kwa kuwa ilikuwa ya kipagani na kuanzisha siku ya Mtakatifu Valentino kama sherehe rasmi ya Kikristo mnamo Februari 14. Kwa undani zaidi kuhusiana na sherehe ya Lupercalia nitakuja kukusimulia katika makala nyingine. Tukaangalie kuhusiana na kuenea kwa siku ya wapendanao kwenye ulimwengu wa Magharibi. Katika enzi za kati, yani medieval times, wazo la Valentine's Day kama siku wapendanao lilianza kuenea sana barani Ulaya. Geoffrey Chaucer, mshairi wa Kiingereza, aliandika katika mashairi yake mnamo mwaka 1382 kwamba Februari 14 ni siku ya ndege kuchagua wapenzi wao, jambo lililohusisha siku hii moja kwa moja na mapenzi. Katika karne ya 15 na 16, watu walianza kutuma barua za mapenzi zinazoitwa Valentines, wakiambatanisha mashairi na maneno matamu. Mwaka 1797, kitabu The Young Man's Valentine Writer kilichapishwa Uingereza, kikitoa mwongozo wa maneno ya kimapenzi kwa wale waliotaka kuandika barua za mapenzi. Lakini je, siku ya wapendanao katika nyakati za kisasa zikoje? Siku ya wapendanao ilienea zaidi kupitia maendeleo ya uchapishaji na biashara. Karne ya 19, kadi za Valentines zilianza kuzalishwa kwa wingi na kufanywa kuwa sehemu muhimu ya sherehe. Katika karne ya 20, utamaduni wa kubadilishana maua, chocolate na zawadi zilianza kushika kasi. Katika karne ya 21, teknolojia ilifanya iwe rahisi kutuma ujumbe kwa Valentine kwa njia ya simu na mitandao ya kijamii. Lakini je, mapokeo ya siku ya wapendanao duniani yakoje? Siku ya Valentine ilianza kuwa maarufu zaidi katika karne ya 14 na 15 wakati wa kipindi cha ushairi wa kimapenzi ya Romantic Age barani Ulaya. Kufikia karne ya 18, watu walikuwa wakibadilishana kadi, maua na zawadi kama ishara ya mapenzi. Katika karne ya 19 na 20, biashara ilianza kuchukua nafasi kubwa katika sherehe hii, huku kampuni kama Hallmark zikianzisha biashara kubwa ya kutengeneza kadi za Valentine. Katika ulimwengu wa kisasa, siku ya wapendanao imekuwa siku ya kimataifa inayoadhimishwa kwa zawadi kama vile maua, hasa waridi, chocolate, chakula cha jioni cha kimapenzi na hata safari za kifahari. Katika jamii tofauti kuna mitazamo tofauti kuhusiana na siku hii. Wapenzi wa siku hii wanaitumia kusherekea mapenzi yao kwa njia mbalimbali. Dini na tamaduni fulani zinapinga siku hii kwa kuwa zinaona kama yenye asili ya kipagani au ya kibiashara zaidi kuliko mapenzi halisi. Baadhi ya wanaharakati wa kijamii wanakosoa ununuzi wa gharama kubwa unaofanywa kwa shinikizo la kijamii. Siku hii huadhimishwa kwa njia tofauti duniani. Uingereza na Marekani kubadilishana kadi za Valentine, maua, chokoleti na zawadi. Hii imekuwa utamaduni wao. Katika nchi ya Ufaransa, maarufu kwa barua za mapenzi na likizo za kimapenzi. Huko Japan, wanawake huwapa wanaume chocolate, huku wanaume wakirudisha zawadi Machi 14, yani White Day. Na huko Brazili wanasherekea Dia dos Namorados, siku ya wapenzi, mnamo Juni 12. Nchini China, siku ya mapenzi huadhimishwa Agasti, ikijulikana kama Qixi Festival, inayotokana na hadithi ya mapenzi ya mchungaji wa ng'ombe na mfumaji nguo. Siku wapendanao huadhimishwa kwa njia tofauti kulingana na tamaduni za kila nchi. Ingawa zawadi kama maua, chocolate na kadi ni maarufu katika mataifa mengi, baadhi ya nchi zina desturi za kipekee zinazohusiana na siku hii. Tukianza na nchi ya Marekani pamoja na Ulaya Magharibi, desturi kuu watu kubadilishana kadi za Valentine, maua hasa waridi nyekundu, chocolate na zawadi kama vitu vya thamani. Wapendanao huenda kwenye migahawa kwa chakula cha kimapenzi au kusafiri kwa ajili ya likizo fupi. Watoto shuleni hubadilishana kadi ndogo za Valentine na marafiki zao. Katika desturi maalum katika Uingereza, kuna imani kuwa wasichana wanaopiga ndizi ndogo 4 usiku wa Valentine na kuzila kwa utulivu kabla ya kulala wataota ndoto ya mume wao mtarajiwa. Na huko nchini Denmark na Norway, badala ya maua, watu hutumia na mashairi ya kimapenzi yaliyofichwa kwa majina ya bandia, ambapo mpokeaji anatakiwa kukisia jina la mpenzi wake wa siri. Nchini Ufaransa, katika upande wa desturi kuu, Paris maarufu kama mji wa mapenzi huvutia wapenzi kutoka kote duniani. Kadi za Valentine zilianza kutumika rasmi hapo katika karne ya 15. Wanandoa hupeana zawadi za kifahari kama chocolate za kipekee, maua na harufu nzuri, yani perfume. Lakini katika upande wa desturi maalum, zamani kulikuwa na utamaduni wa Loterie d'Amour, ambapo wanaume na wanawake wangepangwa kwa bahati nasibu kwa wapenzi wa siku hiyo. Baada ya malalamiko, serikali ilipiga marufuku desturi hiyo. Huko nchini Italia, wapenzi hutembelea miji ya kizamani kama Venice, Florence na Rome kwa ajili ya sherehe za Valentine. Wanaume huwapatia wapenzi wao maua na zawadi za dhahabu. Lakini katika upande wa desturi maalum, katika mji wa Verona ambako hadithi ya Romeo na Juliet ilihusishwa, watu hutuma barua za mapenzi kwa Juliet na kuna ukuta wa Juliet uliojaa ujumbe wa wapendanao. Nchini Japan na Korea Kusini, tarehe 14 Februari, wanawake huwapatia wanaume chocolate kama ishara ya upendo. Chocolate hizi zinagawanyika katika makundi mawili. Kwanza, giri choco, yani chocolate za urafiki kwa marafiki na wafanyakazi wenzao. Lakini honmei choco, hii ni chocolate maalum kwa mpenzi wa kweli. Katika upande wa desturi maalum, kuna kitu ambacho kinaitwa White Day, yani siku nyeupe, ambapo Machi 14, siku hii ni maalum kwa wanaume kuwapa wanawake zawadi, hasa chocolate nyeupe kama jibu la Valentine's Day. Nchini Korea Kusini, April 14 inajulikana kama Black Day, ambapo wale ambao hawakupata zawadi yoyote kwenye Valentine's Day au White Day hujumuika kula sahani ya noodles nyeusi wakisherekea maisha ya bachelor. Nchini China, Valentine's Day inasherekewa lakini kwa wachache, kwani Qixi Festival, siku ya wapendanao wa Kichina, ndio siku rasmi ya mapenzi. Qixi Festival hufanyika Agasti kulingana na hadithi ya mpenzi wa ng'ombe na Mfumaji wa vitambaa uliotenganishwa na njia ya maziwa, yani Milky Way. Katika upande wa desturi maalum, wapenzi hupeana zawadi kama vile waridi na vitu vya thamani, lakini wachache wanaoadhimisha Valentine's Day ya Magharibi kwa ukamilifu. Huko Brazil, badala ya Valentine's Day, Brazili huadhimisha Dia dos Namorados, siku wapendanao, tarehe 12 Juni. Siku hii huambatana na dance, tamasha na maonyesho ya mapenzi. Lakini katika upande wa desturi maalum, tarehe 13 Juni ni siku ya Mtakatifu Anton, anayeheshimiwa kama mtakatifu wa ndoa. Wanawake wasioolewa huomba baraka ili kupata mume. Na sasa tuangalie Afrika. Katika mataifa mengi ya Afrika, siku wapendanao huadhimishwa kwa njia zinazofanana na nchi za Magharibi, lakini kuna tofauti fulani. Kwa mfano, nchini Nigeria na Ghana, chocolate ina umuhimu mkubwa, hasa Ghana ambayo ni moja ya wazalishaji wakuu wa kakao duniani. Wapenzi hupeana chocolate maalum na zawadi nyingine za kimapenzi. Nchini Afrika Kusini, wanawake huvaa majina ya wapenzi wao kwenye nguo zao, desturi inayotokana na tamaduni za Kirumi. Nchini Madagascar, Valentine's Day inajulikana kama San Valentine na huadhimishwa na familia pia, si tu wapenzi peke yao. Nchini Saudi Arabia na mataifa ya Kiarabu, mataifa kama Lebanon na UAE huadhimisha Valentine's Day kwa chakula cha kimapenzi, maua na zawadi za kifahari. Katika Saudi Arabia, sherehe za Valentine's zilikuwa zimepigwa marufuku kwa muda mrefu, lakini sasa watu wanaweza kuadhimisha kwa kiasi fulani. Katika desturi maalum Pakistan, baadhi ya watu wanaunga mkono Valentine's Day, lakini kuna wale wanaoona ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Nikihitimisha, niseme tu kwamba siku ya wapendanao inasherekewa kwa njia mbalimbali duniani, wakati nchi nyingi zinatafuta desturi za kawaida kama kutoa zawadi na kwenda kwenye migahawa, mataifa mengine na mila za kipekee zinazohusiana na utamaduni wao wa mapenzi. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Anko Sonyo, niseme asante.